Mnajua kazi ya gavana ni maendeleo. Mtu akichaguliwa kama gavana na ikiwa ni mdomo mrefu, huyo toa mara moja. Mnasikia? Mnajua mimi si mtu wa kusema mengi, lakini kutenda tunatenda. Nataka kushukuru Rais kwa sababu ametutembelea na ameongea mambo ya maendeleo. Hapa Kamuongo mmeona market ile nilijenga hapo mbeleni 2014 2015 nikiwa governor mwanzilishi wa hii county. Hii barabara imekaa miaka 8 mnajua, na kutoka hapa kwenda Kanduya unachukua kama saa moja. Sasa na ni 13 kilometers peke yake, lakini kwa sababu ya mabonde, kuharibika kwa barabara, inakuwa vigumu kufika. Kwa hivyo tutakuwa tunaweza fika, na tunataka kushukuru Rais. Pia leo cheti cha mashamba kitapatikana, ile inaitwa title deed. Simesikia? Title deed 15,000. Hiyo ni maendeleo ama si maendeleo? Mna furaha? Hebu nisikie mayowe ya kusema mna furaha. Na ile ingine ni mambo ya sitima. Na nimeona wakati rais aliuliza ni kina nani ambao hawana stima kwa nyumba yao, tuliona ni watu wengi. Na hiyo stima pia itakuja, na sisi rais tuna furaha umekuja kwa maendeleo. Na rais sijui kama ameeleza hivyo, lakini ataenda mahali ingine katika hii kaunti leo. Tutaenda kule kwa siku ile barabara iliachwa hapo kufika Mbondoni pia ifanywe. Tuende huko Kitui South, kuna ile barabara inatoka Ikutha kwenda Kanziku kwenda Mutha na kuja Mutomo. Pia rais ataenda kule Kitui East, ile barabara inatoka Chuluni kwenda Zombe kufika mahali inaitwa Mwitika. Kwa hivyo hizo zikifanyika, Kitui itaanza kuwa imeanza kulete ile inaitwa light. Mnasikia? Sasa ni wakati wa maendeleo. Unasikia? Wakati wa kazi. Wakati wa siasa utakuja, na siasa wakati wake ikifika zitapigwa, na nyinyi wenyewe ndi ninyi ambayo ni nyinyi. Semeni ni nyinyi, semeni ni sisi, mtaamua, ama sivyo? Ni nyinyi mtaamua, na mtaangalia watu na mtawapatia marks na mtasema huyu amefanya, huyu atafanya, kuambatana na vile tunamuona, na kwa hivyo ni nyinyi mtaamua. Kwa wakati huu maendeleo, kazi, tuendelee naye. Na wakati huu Rais William Ruto ndiye yuko kwa kiti, na mimi mlinichagua niko kwa kiti kufanya kazi. Rais anafanya kazi, gavana anafanya kazi, na tuko na viongozi wale wengine. Akija hapa mambo ya kazi lazima niwe hapa. Kwa hivyo pasiwe mtu anasema gavana anafanya hivyo. Tuko hapa kwa sababu ya kushikana tufanye kazi. Asante.
Hii soko iko hapa Kamuongo. Watu wako walinipigia simu wakaniuliza, mheshimiwa, tuko na soko ya Mwingi North, unataka tuweke wapi? Na tukapiga mahesabu, na hii soko umeanzisha leo Kamuongo itasaidia watu wengi, kwa sababu Kamuongo iko katikati ya Kyuso ward na Mumoni ward, na wa MCA wa Kyuso wako hapa, MCA wa Kyuso wako hapa na MCA wa Mumoni ako hapa. Hii ni soko ya ma MCA wawili. Kwa hivyo asante bwana Rais.
Maneno ya stima nimekuambia tuko hapa kwa holding room. Nimekuambia tuko na 44 project ya last mile connectivity na kuna ile ilionchiwa na Opiyo Wandayi hapa Mumoni, na nikakumbusha kwamba Tiaka Muthale location stima imekaa more than 14 15 years. Kwa hivyo hiyo utusaidie na umesema utafanya. Nikakumbusha haya maneno ya Thagishu DCC residence, ukaniambia ni tick, na ile gari ya Tharaka Girls lazima niseme, umeniambia iko sawa. Na Mheshimiwa Kithure Kindiki amesema ile sub county ya Ngomeni utapeana hivi karibuni, ama namna gani hiyo ndugu yangu? Kwa hivyo ya mwisho mimi nasema, yangu ya mwisho nasema ya kwamba kuna barabara inatoka hapa inaenda huko Irira, inapita hapa katikati, inataka, unasema hiyo barabara wamepiga hesabu na wameweka budget. Kwa hivyo Your Excellency, ukimalizia hii kubwa kubwa, hata hii ndogo ianze polepole, sababu najua sahani yako imejaa. Ile maneno tuko nayo ni mingi, tukianza kukuhesabia hapa siku itaisha. Mimi sitakuwa na mambo mengi, maneno ya siasa saa hii ni siasa, ni wakati wa kufanya maendeleo. Wewe ulichaguliwa kama mimi, na wewe ndio rais wa Kenya saa hii, na mimi ndio mbunge wa Mwingi North saa hii. Ikifika 2027 hao wananchi watafanya decision, wakiamua nirudi nitarudi, wakiamua wewe urudi hata wewe utarudi. Mungu akubariki sana.
Emmanuel Mwandikwa, Muthui Nzima, Bwana Muthui.
Tuko na title deed. Hiyo title deed vile waziri amesema, title deed zenu zote ziko tayari. Mmesikia? Sasa mwende kwa registry mchukue title deed kila mtu, na hiyo title deed hakuna pesa unalipishwa. Wewe unaenda unachukua title deed yako, unahama unaenda naye nyumbani. Tumeelewana? Na mumesikia Kaithiria tuko na title deeds 3844. Usweni tuko na title deeds 1693. Ngalange ama inaitwa nini? Ngalange tuko na title deeds 2693. Mivukoni tuko na title deeds 2363. Mashungwa iko title deeds 2768. Mitamisie tuko na title deeds 880. Alafu Tseikuru B tuko na title deed 1145. Yote ni title deeds 15,394 kutoka registry yetu ya Mwingi hapa. Watu ya Kamuongo, mwende mchukue title deed zenu, ni haki yenu na ndio muweze kuprotect ama kuimarisha mashamba yenu na makao yenu.